Kwanza naanza kumshukuru Mungu kwa miaka hii mitano ambayo chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia mwenyekiti wa taifa wa CCM ambao waliniamini wakateua jina langu, baadaye nikapata kura za kutosha katika jimbo la Itilima, na jimbo langu lilikuwa upinzani miaka 20, ambao nimekuwa mbunge wa kwanza wa CCM katika eneo hilo, lakini nimekuwa mbunge wa kwanza katika wilaya hiyo ya Itilima. Kwa hiyo kwanza nipongeze kwa wananchi wote waliniamini na tumeendelea kufanya kazi nao vizuri na kwa ushirikiano wa waheshimiwa madiwani wote wa CCM na wa vyama vya upinzani wakiwa wanne, tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kisha wilaya yetu tunaitoa pale ambako ilipo na kuipeleka na kufikisha sehemu ambayo kubwa zaidi kushirikiana na serikali kuu. Wilaya yangu haikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini tunavyozungumza sasa hivi na hospitali ya wilaya na huduma zimeshaanza kupatikana katika eneo hilo, huduma za awali. Lakini wilaya yangu haikuwa na ofisi za jengo la utawala. Tunavyozungumza sasa tuna jengo la utawala na miundombinu imekamilika katika maeneo mbalimbali. Vituo vya afya tumefungua zahanati mpya zaidi ya zahanati 6-7 ndani ya mwaka, lakini shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wa wananchi pamoja na chama. Kadri tunavyo unapokuwa mwakilishi, unapozungumza mawazo yako yanaungana na yanaenda kuleta majibu hasi chanya. Kwa maana hiyo unapata faraja kama mwakilishi wao. Kwa hiyo ni imani yangu kama miaka mitano nimeifanya katika kadri ya uwezo wangu, lakini kwa kushirikiana na wawakilishi wenzangu, na tumefanya makubwa zaidi katika wilaya yetu ya Itilima na jimbo zima na jimbo kuu kwa ujumla.
Kwa jumla. Ya Mheshimiwa Silanga, ulipoingia Itilima hali ilikuwaje? Tuanze kwanza na sehemu ya huduma ya afya ambayo umeigusia. Hali ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje vitu kwa upande wa afya?
Kwanza tulipoingia wilaya ya Itilima kama mbunge mwakilishi, cha kwanza kulikuwa na kituo kikubwa cha zahanati kinaitwa Nkoma. Kilikuwa kimesimama kabisa, kilikuwa hakitoi huduma. Lakini tunavyozungumza sasa kinatoa huduma ya upasuaji safi kabisa. Na pale pale taasisi ya Mkapa Foundation ikaja kututengenezea theater kubwa, na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa, Benjamin William Mkapa, akaja kuizindua. Lakini vile vile hatukuwa na ambulance. Tumepata ambulance 3 kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Kuna kituo cha Ikindiro nacho kilikuwa miaka ya nyuma sana, lakini kimekarabatiwa, kina hali nzuri. Kuna kituo cha Kabale, lakini kuna vituo vya zahanati ambavyo vimejengewa kuwa na sehemu ya huduma kubwa ya kwanza. Tumepata kwenye swala la huduma za afya, serikali ya awamu ya 5 imefanya mambo makubwa sana katika jimbo langu la Itilima. Na sasa hivi tunavyozungumza maeneo mbalimbali yanatoa huduma hiyo ya afya. Kwa hiyo ukizungumza kuna zahanati za kutosha zinaendelea, lakini bado wananchi nao wamejenga zahanati zingine ambazo katika sehemu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunaona changamoto ya madaktari, lakini hivi sasa tena tunapata mgao wa madaktari. Kwa hiyo serikali kadri inavyotuletea huduma, kutoa huduma za uuguzi, tunapata mgao kidogo kidogo. Kwa hiyo swala la afya nalo limekwenda vizuri sana kadri kulingana na hali jinsi ilivyokuta jimbo la Itilima.
Okay. Na vipi hali ya miundombinu, barabara ilikuwaje? Hasa hizi barabara za vijijini kwa maana ya zinazotengenezwa na TARURA, hali ilikuwaje Itilima?
Wakati tunaingia kuona barabara kwa kweli ilikuwa na hali ngumu, zilikuwa hazipitiki. Kuna barabara ya kutoka Nyangokolwa kwenda Ikindilo kwenda Lwambeshi mpaka Ndolezi, kwa barabara mbovu sana. Na kutoka Nanga kwenda Laini barabara zilikuwa ni mbovu. Lakini baada ya kuingia TARURA kipindi kile kwa bado ni halmashauri, tumefanya kazi hiyo kurekebisha miundombinu vizuri na barabara yakawa yanapitika muda wote. Japokuwa mwaka huu tumepata changamoto ya mvua, lakini tayari serikali tena kupitia wakala wa TARURA imetupatia fedha kwa ajili ya kufanya marekebisho katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ni imani ya kuna barabara ya kutoka Luguru kwenda mpaka Mahembe, kuna barabara ya kutoka Maganga Mbilili kupita Nkoma unaenda Nyamalapa unaenda Bukingwamizi inakwenda mpaka Kinamweli. Yote hayo mabarabara ambayo yalikuwa yapitiki kipindi cha zamani, lakini sasa yamefanya vizuri, lakini na miundombinu, lakini vile vile tuna yanaendelea kuboreshwa. Tumepata fedha kwa mwaka huu wa fedha katika maeneo hayo, yataendelea kuboreshwa vizuri zaidi. Kuna changamoto barabara eneo la Ndolezi, eneo la Nanga kwenda Senani Laini pale kulikuwa na changamoto kidogo, lakini tumepata fedha zinafanywa ukarabati. Lakini maeneo mengine ambayo sijayataja, kuna barabara ya kutoka Sagata kwenda Mwamtani na yenyewe ilikuwa na changamoto zake, lakini sasa inatengenezwa. Lakini kuna barabara ya kutoka Ndolezi kwenda Nkuyu na zenyewe zimetengenezwa. Lakini kuna barabara ya kutoka pale Ntobola kwenda Sunzula kwenda Mahembe na tumeshazungumza tena, kuna mpango mwingine mzuri ambao unaweza kutusaidia kutoka Sawida kwenda jimbo la Mheshimiwa Ndasa, inaunganika mpaka mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo kwa ujumla, lakini kuna barabara mengine tumegawanyika, mengine kwenye upande wa TANROADS ambayo TANROADS nao unaendelea na urekebishaji wa barabara kutoka Bariadi kwenda mpaka Kisesa ambayo inapita kwenye jimbo langu.
Okay. Kwa vipi upande wa huduma ya nishati sasa hivi wafikiri wanale wa wakala ambao ni REA hii phase 3, jimbo lako limenufaikaje kwa hii awamu ya tatu REA?
Kwanza mimi nitoe ni mshukuru tu kwanza Mheshimiwa Rais, lakini washukuru mawaziri wanaosimamia taasisi hiyo. REA imefanya kazi kubwa katika maeneo, katika jimbo langu la Itilima, na tunavyozungumza tunaendelea kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Na kuna sehemu ambazo zilikuwa zijazilizi ambazo zilikuwa zina umeme zenyewe zinaenda kupitiwa. Sasa hivi watu wa REA wako katika kijiji cha Mwabuki, watu wa REA wako katika kijiji cha Mahembe, watu wa REA wako katika kijiji cha Nyamalapa, kiko kijiji cha Nkololo ambako umeme tangu TANESCO imepita barabarani umeme ulikuwa haupo, maeneo yanaenda kupata umeme. Lakini maeneo mbalimbali ambayo ameenda kujazia katika maeneo ambayo umeme ulikuwa umepita. Kwa hiyo katika programu ya REA 3 na umeme umekwenda mpaka sehemu inaitwa Migato, kitu ambacho kule umeme ulikuwa haufikiriwi hata kwenda kwenye maeneo yale. Lakini tunaendelea kuhamasisha wananchi za kuendelea kujenga nyumba za kisasa zinazofanana na umeme. Kwa hiyo hali ni nzuri kwa ujumla katika jimbo hilo. Tuna vijiji 102. Tunavyozungumza hivi tuna vijiji karibu 65 ambazo zinaendelea kupata umeme. Kwa hiyo bado takriban vijiji 30 au 20 na kitu. Kwa hiyo kuna vile vijiji vile ambavyo tunavizungumza ni vile jazilizi. Kijiji mama tayari kina umeme, lakini vile vijiji ambavyo vingine vya ambavyo ni mpya sasa ndio havina umeme, lakini sasa ndio inaendelea kujazilizwa kwa sababu wilaya ilivyotengenezwa kuna vijiji vilianza kuzalishwa.
Okay, hivi karibuni wabunge mlitoa wazo kwa serikali kuanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Hili kwa upande wa Itilima, RUWASA wakazi wa jimbo la Itilima wananufaikaje na mradi huu wa mini RUWASA?
Kwanza kumekuwa na wepesi wa kufanya maamuzi. Na itakumbuka zamani fedha zinakuja kwenye halmashauri zinaendelea kubaki kwenye akaunti, miradi haiendi. Lakini pale kuna mkurugenzi, lakini anapofanya kuna mtendaji mkuu wa RUWASA, ina maana pale anachokipata kinaenda direct kwenye utaratibu, kwa usimamizi wa mujibu wa utaratibu. Lakini kwa jimbo la Itilima nataka nikwambie yamefanyika mambo makubwa sana kwenye idara ya maji. Pale makao makuu hatukuwa na maji, lakini kuna maeneo ya Kabale, kuna maeneo ya Ikungulipu, kuna maeneo ya Nkoma, kuna maeneo ya Bulolambeshi, na tunachimba visima 33. Na tunavyozungumza sasa hivi mabomba yanatandazwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mtu anafungua maji kwenye eneo, kwenye familia kilomita 1, kilomita mita 5 ngapi, anafungua maji, anapata maji katika maeneo hayo husika. Kwa hiyo lakini vile vile tumekuwa na mabwawa. Tumekuwa na mabwawa matano, matatu, manne makubwa. Tuna bwawa la Habia, tuna bwawa la Nkoma, tuna bwawa la Nyamalapa, tuna bwawa la Ntombola na tuna bwawa la Sawida. Yote hayo na yote tumeyawekea, tumefanya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tunavyozungumza sisi mwaka huu ikifika msimu tutaenda kuvua samaki wana sisi wananchi wote wa eneo husika. Naweza nikazungumza kwa sababu ni mbunge wa CCM kwamba wana CCM kwa kusherehekea matunda ya Mheshimiwa Rais baada ya kuja kutuchimbia kisima tukaweka na samaki. Kwa hiyo sasa tuna program ya kuvua. Kwa hiyo kwenye kampeni watu watakuwa wakitoka kwenye kampeni wanachukua samaki wanaenda kula majumbani kwao. Kwa hiyo kwenye swala la maji kwa kweli imejitahidi sana RUWASA, na mimi naona kama ni njia rahisi nyepesi ya maamuzi ya haraka zaidi. La Gangabili pale tunasambaza sasa hivi maji kwenye maeneo ambayo mitambo pipe zilikuwa hazijafika, na Kabale kuna maeneo ambayo maji yalikuwa hajafika na tandazwa. Sawida ninavyozungumza hivyo hivyo. Maeneo mbali ukienda pale Ikungulipu kuona ukame mkubwa sana, na kuna sehemu inaitwa Ikungulipu Mwamwita kulikuwa na ukame mkubwa sana wa maji. Sasa linajengwa tenki pale jingine tena kubwa kwa ajili ya kuweka maji. Lakini Budalabujiga na kwenyewe kulikuwa na changamoto ya maji, na kuna eneo linaitwa Budalabujiga lakini Mitobo, na kulikuwa na changamoto ya maji. Wakati wa kampeni tuliombwa maji, lakini ahadi zote Mheshimiwa Rais alizozizungumza kwenye maeneo yangu ya jimbo la Itilima ni kama zote zimekamilika, kwa sababu tulikuwa tuna barabara kuu la kuunganisha lami kutoka Bariadi kwenda Maswa ambayo inapita Itilima, asilimia karibu kubwa ilikuwa ni la Itilima, na kwenye tunavyozungumza barabara hiyo inakamilishwa na maeneo mbalimbali imeendelea kuwa inapita. Kwa hiyo kiufupi, miundombinu ya maji, wananchi wangu wa jimbo la Itilima wanaendelea kunufaika na maji katika maeneo mbalimbali ambayo nimeyataja hayo. Lakini vile vile kuna watu wa TASAF nao wameweza kufanya kazi kubwa ya kuchimbia visima vifupi ambavyo vimeendelea kutoa huduma kwa wananchi katika jimbo la Itilima. Lakini kuna watu wa World Vision nao wameendelea kutusaidia katika miundombinu ya maji na kutandaza. Kuna eneo mfano inaitwa eneo la Nanga, walitengeneza miundombinu, wametusambazia maji katika eneo hilo. Lakini Ndugu mtangazaji, na swala la elimu, japokuwa hujafika huko, na kwenyewe tumefanya vitu vikubwa. Tumejenga VETA kijijini ndani kabisa, sehemu inaitwa Nanga huko tumejenga VETA ambayo sasa inahudumu vijana wetu katika maeneo. Ukiangalia sasa hivi hii umeme ambayo leo imesambazwa vijijini, lazima patikane matekniki kwa ajili ya kutengeneza zile umeme, miundombinu ya waya na nini. Lakini sisi kwa kutambua hili tukaweka kule ndani ndani kijijini humo kwenye tukaweka hiyo VETA. Kwa hiyo inaendelea kutoa, japokuwa imetokea baada ya hii changamoto iliyojitokeza wakasimamisha kidogo, lakini mambo yanakwenda vizuri sana.
Vipi hali ya ufaulu wilaya Itilima kwa upande wa elimu?
Kwa upande wa elimu tumekwenda vizuri, na wewe kama unafuatilia utaona ni jinsi gani tumejitahidi sana. Tulianzisha makambi na kupitia mkuu wa mkoa, lakini mawazo hayo ndio tulichanga naye tukayaweka vizuri, tukafanya vizuri. Ufaulu unaenda vizuri kwenye maeneo yetu. Lakini mtangazaji, ujue kabisa hivi watu na elimu imekuwa ni kipaumbele kwenye maeneo yetu, na ukifuatilia watoto wetu au jamii yetu, hata mimi mwenyewe wakati tunasoma hata chai hakuna kunywa, chai yetu ilikuwa ni mua, lakini utaona jinsi gani watu wamekuwa na faulu kwa shida. Lakini sasa hivi baada ya shule kuwa nyingi, mimi nakwambia taifa hili litakuwa vizuri sana kwa baadaye tunapokwenda. Hata mkulima utakuta mkulima anafanya kilimo chake kwa kuelewa na degree yake na elimu yake. Hutasikia kwamba mkulima tu anapelekwa inavyo, anaburuzwa tu kwa sababu hajui, lakini atajua kanuni za kilimo, kila kitu atakijua. Na mwaka huu tushukuru Mungu tumepatapata chakula cha kutosha, hususan mahindi yamekuwepo ya kutosha na nafaka zingine ambazo zinaunganisha kwenye hilo swala la kilimo.
Hivi nilisahau kidogo kwenye swala la miundombinu. Hivi huu mgawanyo wa TANROADS unapata 70%, TARURA 30%. Kwa upande wa Itilima haiathiri pengine utengenezaji wa barabara, lakini pia hawa TARURA nafikiri ndio wana majukumu mengi. Zile wanasema zile feeder roads zile, hawa na mabarabara makubwa. Unafikiri 30% inatosha TARURA?
Hiyo ni mipango, kwa sababu TANROADS ndio ilikuwa kubwa kwa kuhudumia barabara makubwa ambayo ni TANROADS wanasema TANROADS.
Tankard.
Sasa hayo yanafanywa mabadiliko, marekebisho. Wabunge tumetoa ushauri kwa kuangalia kwamba ni mabarabara makubwa ya TARURA yanako mengi, lakini yanahitaji fedha. Lakini ukiangalia kwamba TANROADS mabarabara yake ni yale makubwa ambayo yanaunganisha nchi na nchi. Lakini ukiangalia ya TARURA unaweza ukakuta umetengeneza barabara kijijini kwa mwaka zinapita hata gari 5 gari 6. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia wataalamu wetu kwamba ni jinsi gani, lakini ushauri tumeshatoa at least we 40 kwa 6% inaweza ikasaidia, lakini hata kinachopatikana chenyewe kiweze kufanywa kazi katika maeneo hayo, mabarabara yaanze kuingizwa kwenye mfumo. Lakini kuna baadhi ya maeneo watu wanapata fedha kwa ajili ya wafadhili kwenye hizo halmashauri baadhi. Kwa hiyo mambo yanakwenda na kubwa zaidi tunachokipigania ni kuhakikisha unaunganisha wilaya na wilaya kwenye swala la TARURA, kwa sababu zikiungana wilaya na wilaya tayari take off ya TANROADS nao watateki kwa ajili ya kuunganisha, sio? Na sasa mwisho wa siku sasa TARURA sasa hivi wanakwenda kata hadi kata, kwa sababu ina maana kama ni mazao yatakuwa yanaenda kwenye kata, alafu then yana move kuja kwenye tarafa, yana move kuja kwenye wilaya. Kwa hiyo bado hiyo miundombinu midogo midogo itaendelea kuwepo, na katika kuunganisha hatuwezi kusema kwamba kwa leo kwa siku chache tu hizi tumetengeneza TARURA, tumetengeneza RUWASA, tumetengeneza ni vyote kwa pamoja viende kwa wakati mmoja, itakuwa ni kazi ngumu. Lakini kadri ninavyoona mimi serikali inavyofanya chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na mawaziri ambao wamepewa dhamana hizo, wanajitahidi kweli kadri ya uwezo wao na jinsi wanavyoshauri kwenye maeneo husika. Utakubaliana nami kwamba miundombinu iliyojengwa sasa imetumika kwa gharama chache, lakini inaonekana kwa asilimia kubwa sana. Ukizungumza tu swala la hospitali, ukizungumzia barabara hizo zinazojengwa, ukizungumzia maji, ukizungumzia zahanati, vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa muda mchache. Ukizungumza ujenzi wa shule za msingi, shule za sekondari, kuna kitu inaitwa P4R hii. Watu unaweza ukafika kijijini ukashangaa, hivi kweli hii ni nini hii? Hivi hapa ndio shule au nimefika Dar es Salaam Temeke au ni maeneo gani? Kwa hiyo ni miundombinu ambayo kwa kweli tunajivunia kwamba vitu vimekaa vizuri sana. Siku moja alikuja mkimbiza mwenge nikampeleka wilaya sehemu yangu inaitwa Gangabili, alitaka kupotea. Yaani shule ya msingi nadhani sekondari. Kwa hiyo watu wanaendelea kuboresha kadri, na tunashukuru sana vijana ambao wamekuwa wamepata bahati ya kuingia serikalini, mainjinia au matechnician, wanajitahidi sana kadri ya kupokea ushauri wa viongozi wao, lakini jinsi ya kufanya kazi kama timu ya pamoja. Hilo linaweza linatupa moyo sana hata sisi waheshimiwa wabunge, unapokuwa unapeleka miradi kwenye eneo husika, unajua hata fedha inaweza kupatikana ikaingia tena migogoro ya kugawanya, lakini sasa unapofika kwenye eneo husika unakuta kitu kinaendelea, unafarijika kwa asilimia kubwa sana.
Hali ya kilimo ikoje? Tumalizane kilimo.
Hali ya kilimo inaendelea sio mbaya, japokuwa mwaka huu mvua imekwenda sana. Kuna baadhi ya mazao kama pamba yataathirika, lakini mahindi watu wamepata na choroko wamepata, wameuza hizo na vitu vingine katika maeneo. Nazungumzia katika jimbo langu, lakini katika na kutembea kama mbunge wa eneo mbalimbali, tumeona ufuta umekuwepo, tumeona mahindi kwenye baadhi ya maeneo. Kwa kweli ni jambo ambalo linaendelea vizuri na wananchi wetu wanajitahidi sana kadri wanavyoona hali ya hewa, wanalima kulingana na mazingira.